Hii iweke kumbukumbu.
Kabisa.
Yaani huwezi kujua ni nini kilikuwa kitu gani umeweka kwenye
Askari.
Na moto wote kweli. Si ajabu eh? Hii sio siku lini ya lini wala sikumbuki.
Hapo si ungekulia kabisa yote.
Kwa muda huu nani? Maana sasa hizi vitabu vilikuwa vitabu vingi sana hapa. Kulikuwa na shelf mbili, ile ya mbao na hii ya chuma ambayo imeisha, na kwa hiyo kulikuwa vitabu vingi sana hapa. Ndio maana unaona nani? Unaona moto bado una nani kwa sababu ya makaratasi makaratasi.
Ah.
Da. Kwa nani?
Ilikuwa jana kama saa 5 kasoro 10 usiku, sehemu kubwa ya jumuiya ya mapadre tulikuwa katika chumba cha mazungumzo, kwa sababu ni desturi yetu kila siku ya Jumatano jioni, basi tunakuwa na nafasi ya kuzungumza na kubadilishana mawazo. Ni muda huo ambapo moto ulianza katika chumba cha tatu kwa juu. Kwanza tulisikia harufu, baadaye mlipuko mkubwa na moto ulianza kusambaa kuelekea sehemu nyingine ya jengo. Mapadri kama wawili walikuwa tayari wamelala na kama wawili hivi walikuwa ndio wanaenda kujiandaa na wengine walikuwa bado wamebaki katika chumba cha mazungumzo. Tulifaulu katika muda ule walau kuwaamsha waliolala watoke haraka, na kwa msaada wa waseminaristi wetu tukaweza kwa haraka haraka kuokoa vitu vichache sana, na moto ulivyozidi hatukuweza kufanya chochote isipokuwa kushuhudia ukiendelea kuteketeza jengo letu. Kwa kama mnavyoona ni jengo la mapadri, makazi ya mapadri, floor ya kwanza au floor pekee iliyopo, vyumba 14 vyote vimeteketea kama mnavyoweza kuona jengo letu mahali hapo. Basi ni madhara makubwa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sote tuko salama, na hilo ni jambo ambalo nyote mnapaswa kuungana nasi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nichukue nafasi kumkaribisha Co-President wa Baraza la Maaskofu, Askofu Flavian Kassala wa Jimbo la Geita aweze kuzungumza nasi.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Wahashamu Maaskofu, Mheshimiwa wasimamizi wa majimbo, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa AMECEA, Baba Gombera, mapadri wote, kwa namna ya pekee mapadri ambao tunasimamia familia yetu ya hapa Segerea, ndugu zangu wa seminari na wote ambao tupo pamoja nanyi wanahabari, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tumefika kwa lengo moja kubwa la kwanza, wapeni pole. Pole sana kwa jumuiya nzima. Tunaelewa wazi kabisa kwamba kila aliyepo hapa na mwenye mapenzi mema, tukio hili linamgusa kwa namna moja au nyingine, lakini ninyi kama wakazi wa hapa ni wazi linawagusa kwa namna ya pekee kabisa. Ndio maana tumelazimika asubuhi ya leo kuvunja ratiba yetu pale Baraza la Maaskofu, walau tuweze kufika na kuonyesha basi umoja nanyi. Tunamwomba na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema wake. Tukio lilikuwa hatarishi hata kwa maisha.
Na baadhi ya njia ambazo mmetumia kuwaokoa waliokuwemo ndani ya nyumba, ukizisikia ni kama hadithi, kama sinema, kwamba kuna padre ambaye ametolewa kule ndani kwa kutumia shuka iliyofungwa kando pale na basi kuteremka taratibu, lakini tunashukuru vijana wetu ambao wameweza kumsaidia. Ndugu zangu, tukio lililotokea jibu lake si jepesi, lakini kubwa zaidi kwanza ni hilo kwamba tunahitajika sasa utulivu na kuangalia kupanga vipaumbele, ni kipi kwanza tuanze kushughulikia mapema, na baadaye mengine itakuwa ni mpango wa muda mrefu kidogo unaofuata. Yapo mambo kama mahitaji ya kibinadamu ya mapadre. Tunaelewa mapadre wetu wameunguliwa kila kitu. Wengi mnavyowaona walivyovaa ndio mali pekee waliobakiza. Kumbe hilo sisi maaskofu wenu tunawaahidi, baada ya kutoka hapa tutakuwa na kikao cha dharura sisi ambao tuko, ili tuweze kuona kwanza kulijibu hilo ambalo kwa kweli halihitajiki kuwa na muda mrefu wa kufikiria. Na baada ya hapo basi tutaendelea tena kujipanga na kuona jinsi ambavyo tunaweza kwenda. Wakati huu ambapo tunapitia wakati huu mgumu, tunaomba mapadri basi kubali kupokea umaskini wetu na hali ambayo tutaweza kufanya kidogo maisha yenu na hali yenu iwe ya utulivu, ikiwemo mahali pa kuishi kama ambavyo tutaelekezwa, na vile vile basi kuangalia kwa muda ufuatao jinsi ambavyo shughuli zile za lazima hapa zinaweza zikaendelea. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Asalamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mwenyezi Mungu, tunazidi kukupa shukurani kwa ulinzi wako. Tunakutana na magumu mengi, lakini magumu hayo inakuwa nafasi ya kukumbusha na kuonja jinsi unavyotupenda na kutulinda. Kwa namna ya pekee leo tunatafakari ukubwa wako wa kuwalinda na kuwaokoa ndugu zetu mapadri wakufunzi wa seminari hii. Nazidi kukuomba ulinzi wako katika maisha yetu ya kila siku. Matukio haya yanatukumbusha binadamu bila msaada wako hawezi kitu. Tupe nguvu ya kusimama tena, ili kwa nguvu hizo unazotujalia na ulinzi wako tuweze tena kujenga mahali hapa panapohitajika sana kwa ajili ya kuandaa watumishi wa shamba lako. Tunamwomba Mtakatifu Kalori Lwanga, msimamizi wetu, azidi kutusimamia na kututia shime kwa maombezi yake. Namwomba Mama Bikira Maria aendelee kutuombea na kututia moyo na kututia shime. Naomba tukisema tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Bwana awe nanyi.
Bariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana